Wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri zake ikiendelea kutoa 10% ya mapato ya ndani kwa kutoa mikopo ya ujasiriamali kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imezitaka taasisi za kifedha hapa nchini kuunga mkono jitihada hizo kwa kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Hayo yamebainishwa hii leo jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Exaud Kigahe wakati akiwa kwenye uzinduzi wa huduma za mikopo kutoka taasisi ya kifedha ya UBA, ambapo amesema mikopo yenye riba nafuu itakuwa ni chachu ya kuwainua wajasiriamali wadogo na wakati.
Wizara yangu inazitambua changamoto za wajasiriamali wadogo wadogo na wakati, hasa katika kurasimisha na kusajili biashara zao, kupata vibali mbalimbali vya kuwezesha kufanya biashara zao, na hili wizara yangu inaendelea kulipatia ufumbuzi kwa kuanzisha huduma za pamoja katika mamlaka mbalimbali za utoaji wa leseni za biashara. Na kwa sasa ukiingia katika kwa wakala wa usajili wa biashara kwa maana BRELA, sisi tayari tumeshakuwa na karibu mamlaka zote zinazohusika na utoaji wa leseni mbalimbali na vibali. Kwa hiyo zipo katika sehemu moja au dirisha moja. Maana yake mfanyabiashara huyu sasa hatalazimika sana kuzunguka huko na huko katika kurasimisha taratibu za usajili na kupata vibali mbalimbali, na hivyo kuhakikisha anafanikiwa ili aweze kufanya biashara zake kwa haraka. Lakini pia hii kwa kuwa na dirisha moja itawarahisishia pia benki na taasisi mbalimbali zinapohitaji usajili ama uthibitisho wa usajili wa biashara za wateja wake kuipata kiurahisi, ikisaidiwa na matumizi ya TEHAMA kupata taarifa husika na kwa wakati. Kwa hiyo naamini hii pia itasaidia na ninyi utendaji wenu. Wito wangu kama nilivyosema kwa wajasiriamali, tujisajili sasa ili tuweze kutambuliwa na kupata huduma hizi kwa urahisi zaidi.
Akielezea uwekezaji wa mikopo hiyo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13, mwenyekiti wa bodi wa taasisi hiyo ya UBA Balozi Tuvako Manongi ametoa wito kwa wafanyabiashara wa kada tofauti kutumia fursa hiyo kujiinua kiuchumi.
Bidhaa unaoizindua leo imelenga sekta ya biashara kama vile wasambazaji wa jumla ama wauzaji wenye maduka na wengineo. Aidha, katika sekta ya huduma imelenga huduma kama vile sheria, huduma za sheria, ushauri mbalimbali ama consultancy services, wakala wa safari, wakala wa huduma za bandarini, makampuni ya ulinzi, wasanii, Henry yupo, wasanii, watoa huduma za sherehe mbalimbali na wengine. Kwa hiyo jamani, karibuni, fursa ndiyo hiyo. Mikopo hii kwa kipindi cha muda mfupi na wakati ni fursa ambayo itapatikana kwa watu ambao vinginevyo vile isingekuwa rahisi kukopeshwa na mabenki.
Today, 9 months after my discussion with Professor Lawrence Luoga, we are super excited to launch the UBA Small and Medium Scale Product Program. The product was carefully formulated to further empower the small and medium scale entrepreneurs, which form the broader base of the economy, to build greater capacity and scale up their business activities. There is no doubt that the growth of the SME sector is crucial to the sustainable development of economies across Africa. It represents a great opportunity for commercial banks like UBA to facilitate a more resilient and diversified economy in Tanzania. UBA has keyed into the initiatives of the government of Tanzania and the Bank of Tanzania by providing desired financing structure for the small and medium-sized enterprises towards a greater future for our youthful population.